Sisi sote tulio katika mkutano huu, sana nazungumzia wajumbe wa kikao cha bodi ya barabara, na ambao sisi vile vile tunaweza kuwa ni wajumbe wa vikao vingine au tukawa na majukumu mengine. Lazima tubadilike. Mimi ni mkweli, nasema ukweli. Baadhi yetu mnakera. Sisi sote ni watu wazima, tunajua tuna kikao kinaanza saa 4, tunachelewa na wengine hawajafika. Tunakera na ni dharau. Haiwezekani mwenyekiti afike asubiri watu hapa. Huo ndio ukweli. Let us be serious. Kikao kingine mimi nikiita kama mwenyekiti, ukichelewa usije, otherwise nitakudhalilisha, nitakuzuia kuingia kwenye kikao. Kama una dharura, toa taarifa mapema. Let us be serious. Haiwezekani tumeingia hapa na wajumbe wote, lazima tuambiane ukweli, kwa sababu hiki ni kikao cha kisheria. Kwa wale ambao tutachelewa bila sababu, akidi isipotimia tutakuchaji gharama, otherwise tunakuondoa kwamba hufai. Haiwezekani. Hatuwezi Kufanya Maendeleo Kwa Kubembelezana, haiwezekani. Mimi lazima niseme ukweli, huo ndio ukweli. Kwa wale ambao tumefika kwa wakati, ninawashukuru na wapongeza sana wote. Tuna majukumu kwa kujua kwamba tena kikao hiki tunawakilisha wananchi, tunazungumzia miundombinu, barabara za mkoa wa Dar es Salaam, watu wanakuja kwa wanavyotaka, haiwezekani. Mimi ni mkweli, lazima niseme ukweli. Vikao vyetu tunataka matokeo. Dar es Salaam tumeamua kwenda kwenye matokeo, sio ubabaishaji wala sio kupiga kelele, haiwezekani. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, wewe ndio mwenye ilani mama, na tunafanya haya kutekeleza ilani. Ukisikia tumefukuzana hapa utuvumilie, lakini lazima tuwe na discipline. Lazima mama tuweke nidhamu. Na wale ambao tutaona wanaleta shida, tutawaambia na chama kule, muwaulize kwa nini hawatendee haki wananchi.